Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunaendelea kuambia Mungu ni asante kwa ulinzi, ni asante kwa baraka ambazo anazidi kutujalia. Tunaendelea kujiweka katika mikono zake Mwenyezi Mungu. Mungu azidi kutuongoza, Mungu azidi kutulinda. Imani yetu kwake Mwenyezi Mungu isirudi chini. Tuendelee kumsadiki, tuendelee kumtumainia. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Mwanzo sura ni ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 16. Adamu akalala na Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Hawa akasema, nimepata mtoto wa kiume kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Alafu akamzaa Abeli nduguye. Abeli alikuwa mfugaji kondoo na Kaini alikuwa mkulima. Baada ya muda fulani, Kaini alimtolea Mwenyezi Mungu dhabihu kutokana na mazao ya shambani. Naye Abeli akamtolea Mungu dhabihu ya wazawa wa kwanza wa kondoo wake na nyama nono. Mwenyezi Mungu akapendezwa na Abeli na dhabihu yake, lakini hakupendezwa na Kaini wala na dhabihu yake. Basi Kaini akakasirika sana na uso wake ukakunjamana. Mwenyezi Mungu akamwambia Kaini, kwa nini umekasirika na kwa nini uso wako umekunjamana? Je, ukitenda vyema hutakubaliwa? Na usipotenda vyema, basi dhambi inakuvizia mlangoni, inakutamani, lakini unapaswa kuishinda. Baadaye Kaini akamwambia Abeli nduguye, twende nje shambani. Basi walipokuwa shambani, Kaini akamvamia Abeli nduguye, akamuua. Mwenyezi Mungu akamuuliza Kaini, ndugu yako Abeli yuko wapi? Kaini akamjibu, mimi sijui. Je, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Mwenyezi Mungu akasema, umefanya nini? Damu ya ndugu yako yanililia kutoka udongoni. Sasa wewe umelaaniwa, hutailima tena ardhi yenye rutuba ambayo kama kinywa imeipokea damu ya nduguyo uliyemuua. Ukiilima ardhi haitakupatia tena mazao yake. Utakuwa mtu wa kutangatanga asiye na makao maalum duniani. Kaini akamwambia Mwenyezi Mungu, adhabu yangu ni kubwa mno, siwezi kuistahimili. Tazama, leo umenifukuza kutoka ardhi yenye rutuba na mbali nawe. Basi nitakuwa mtu wa kutangatanga asiye na makao maalum duniani, na yeyote atakayeniona ataniua. Lakini Mwenyezi Mungu akamjibu, la sivyo, atakayekuua wewe Kaini atalipizwa mara saba.
Basi Mwenyezi Mungu akamtia Kaini alama ya tahadhari, ili yeyote atakayemwona asimuue. Kisha Kaini akaondoka akaenda mbele ya Mwenyezi Mungu, akawa anaishi nchi ya Nodi upande wa mashariki wa Edeni. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Mada yetu ya leo ni ndugu yako Abeli yuko wapi? Kaini akamjibu, mimi sijui. Je, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Ndugu yako Abeli yuko wapi? Kaini akamjibu, mimi sijui. Je, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena naomba kufundisha somo ambalo liko very sensitive. Muliangalie vizuri, mulichukulie vizuri. Mungu aliuliza Kaini mahali ndugu yake Abeli alikuwa. Na anauliza, Mungu anajua, kwa sababu Mungu anajua kila kitu. Anauliza wakati ambapo Kaini ashamuua Abeli. Kaini ambaye ni ndugu mkubwa wa Abeli. Kaini ambaye ni ndugu mkubwa nani? Wa Abeli. Tumsifu Yesu Kristo. Watu ambao wanajua mahali penye uko unatesekea ni watu wako wa karibu, ni ndugu zako. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kawivu ambako wamekubalia kaingie katika maisha yao. Zinaendana mara mbili. Uchoyo wa Kaini ulizaa wivu, kwa sababu Kaini yeye alikataa au alimtolea Mungu sadaka hafifu, na ndugu yake Abeli akatoa sadaka mzuri ambayo ilimpendeza Mungu, na hilo likamsumbua, likamkasirisha Kaini. Kamsumbua, likamkasirisha nani? Kaini. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue kikawaida inatakana ufurahie maendeleo ya ndugu yako, ufurahie kazi ya ndugu yako. Ufurahie unapoona ndugu yako anafanya vizuri. Lakini ukitembea katika familia nyingi, unapata ndugu wanapigana kwa sababu ya mali, kwa sababu ya mashamba, Kwa sababu huyu amefanya kazi kwa bidii, amebarikiwa. Saa hizo wanaanza kumuita mchawi, wanaanza kusema ako na majini, wanaanza kusema sijui alitoa, anatumia nguvu za giza, na ila hali mtu ako na bidii yake, anafanya kazi, anaenda shambani, anauza, anaamka asubuhi mapema, na wewe bado unalala. Anamtolea Mungu, Mungu anazidi kubariki kazi ya mikono yake, na wewe ni mchoyo. Sasa anapobarikiwa, Mungu anapobariki kazi ya mikono yake, watu wanaanza kumuonea wivu. Ukipanda shamba lako lifanye vizuri, lizae, ndugu zako wanaanza kuonea wivu. Ukitoa sadaka yako mzuri, Mungu akubariki, ndugu zako wanaanza kuonea wivu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaposema ndugu siku ya leo, napotumia ndugu, naomba tulipanue zaidi. Ni ndugu wako wa kuzaliwa kwa damu moja, tumbo moja, ni marafiki ambao wamekuwa kama ni ndugu, ni watu wa extended family, watoto wa baba mkubwa, watoto wa baba mdogo, watoto wa shangazi, watoto wa mjomba, tumekuwa wote ni ndugu. Hao ndio watu wanakuwa wa kwanza kukuonea wivu. Hao ndio wanakuwa watu wa kwanza kukusikilia wivu kwamba umebarikiwa, kwamba wameona uko na maendeleo, watoto wako wanaenda shule, watoto wako wamefanya vizuri, wamefaulu katika mtihani. Wanakuwa watu wa kwanza kukuonea wivu, ila hali haujakataza watoto wao kusoma, ila hali wakati wao walifanya maendeleo yao haukuwasikilia wivu wakati walifanya mambo yao. Kama siku ya leo, Kaini ndiye alikuwa wa kwanza kumtolea Mungu dhabihu kutokana na mazao ya shambani. Abeli hakumwambia atoe sadaka hafifu, lakini wakati Abeli anatoa sadaka yake mzuri na Mungu anapendezwa nayo, Kaini anasikia wivu. Kwa hivyo Kaini anasikia wivu. Kwa hivyo Kaini angetoa sadaka yake mzuri, hata Abeli atoe yake mzuri, hatungekuwa na wivu. Na Mungu angependezwa na sadaka zao zote, ya Kaini na ya Abeli. Kwa hivyo siku ya leo uchoyo umetufikisha katika mauaji. Tumsifu Yesu Kristo. Tuangalie hata kwenye familia zetu. Unaweza pata wazazi wamezaa watoto wao wanne, watatu, wanne, sita, saba, 10, kulingana vile mmezaliwa. Wote mmebarikiwa kikazi, lakini kumjali mama au baba nyumbani, mmeachia mtu mmoja, hawa wengine hawashughuliki. Baadaye wazazi wanabariki huyu, hata wasiposema, kila mara wanapopokea pesa, sadaka, chakula kutoka kwa huyu mtoto, kwenye moyo zao Wanambariki. Baadaye huyu anainuka na kuinuka zaidi. Utaona ndugu zake wataanza kumchukia. Wataanza kusema anajifanya. Wataanza kusema tutaona vitu tutakuondoa, uone utaringia wapi na mali yako. Ila hali huyu alikuwa anajali wazazi mpaka wazazi wakamtamkia baraka waziwazi au hata kimoyomoyo. Pia hata kwenye the act, kwenye hicho kitendo cha kujali wazazi chenyewe kinaleta nini? Baraka. Kileta baraka. Watu wanakosa kulitambua hilo. Ina baraka. Mungu ashajua ni wewe umemuua ndugu yako. Hata kuna watu ambao wamekuwa marafiki zetu wa karibu, tunawachukulia kama ni ndugu zetu. Hao ndio wanakumaliza. Hao ndio wanakumaliza. Hao ndio wanakumaliza. Wanajidai tuko pamoja. Wanajidai ni marafiki zetu, ni ndugu zetu. Ila hali hawataki chochote kizuri kitendeke katika mikono yako. Hawataki. Wataweka bidii ya kukuharibia maisha. Wataweka bidii ya kukuua, ya kukuvamia. Na mara nyingi hawa watu wanaongea vizuri sana. Hawa ndugu zetu ambao wako na nia ya kutumaliza wanaongea vizuri sana. Sikia Kaini akiambia ndugu yake Abeli, twende shambani. Ndugu yako akikwambia twende shambani, wewe sema wacha nitembee na silaha, ama wewe sema anaenda kuniulia huko nisiende. Hapana, unajua ndugu yangu ako na nia njema kwangu, tunaenda shambani, tuangalie shamba, tuangalie mimea, tuangalie ng'ombe, turudi nyumbani. Na kumbe unaenda kukutana na kifo chako. Umesikia ndugu wanaendeana kwa waganga, kwa wachawi, wanaekeana sumu, wanalogana. Ni wivu ambayo inatoka kwenye uchoyo wa kutokuwa wakarimu. Unapoona ndugu yako ni mkarimu, inakusumbua. Tumsifu Yesu Kristo. Angalieni hata wakati mwingine kule nyumbani watu wanakuwa na sherehe. Kuna ndugu wawili au watatu ama wanne wanakuwa na sherehe ya boma. Kuna nyumba zingine watu hawaendi. Kwa sababu gani? Huyo ndugu hata kupika chakula hapiki, na wale wengine wakipika, watu wakijaa kwao inakuwa shida. Oh, anajipendekeza, anataka ndio watu wamuone nini na nini. Nyinyi na uchoyo wenyu si mnyamaze? Nyinyi na uchoyo wenyu si mnyamaze?
Nyamazeni, wacha watu ambao wako na ukarimu, Mungu aendelee kuwabariki, Mungu aendelee kufungua kazi zao, Mungu aendelee kupanua mipaka zao za mapato. Lakini ujue damu ya ndugu yako iko katika mkononi mwako, utajibu mbele zake Mwenyezi Mungu. Mungu amekuona na unasikia vile wanajibu. Je, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Tumsifu Yesu Kristo. By virtue ya kuwa mimi ni ndugu yako, wewe ni ndugu yangu, inatakana nikulinde. Ndio maana kwa mfano hata watoto wadogo wanapotoka shuleni, akipata ndugu yake anapigwa, anaingilia hivyo vita. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mlinzi wa ndugu yake. Nimepata ndugu yako anapigwa, huwezi enda pita tu uende nyumbani si apigwe. Hapana, lazima uingilie hivyo vita, kwa sababu ni damu yako, ni ndugu yako, wewe ni mlinzi wake. Sasa jua kwamba uko na jukumu la kunilinda, niko na jukumu la kukulinda, kwa sababu wewe ni ndugu yangu. Na unapolinda mtu, haitakikani umfanyie kitu kibaya. Unapolinda mtu, haitakani umfanyie kitu kibaya. Takana umtendee mema. Takana umtendee nini? Mema. Tumsifu Yesu Kristo. Tumeona kwenye somo vizuri vile Adamu na Hawa waliwazaa hawa watoto wawili, Kaini na Abeli, na wote wakawa na kazi mzuri. Mmoja mkulima, Kaini mkulima, Abeli mfugaji. Shida imetokea kwa kumtolea Mungu. Abeli ametoa sadaka mzuri, Kaini ametoa sadaka hafifu. Mungu amependezwa na sadaka ya Abeli. Mungu akipendezwa na sadaka yako, inamaanisha unaenda kubarikiwa zaidi, unaenda kuongezekewa, unapata ulinzi, familia yako inabarikiwa. Mambo makubwa ya Mungu inatendeka katika hiyo familia yako, kwa sababu Mungu amependezwa na sadaka yako. Mungu hakupendezwa na sadaka ya Kaini. Tumsifu Yesu Kristo. Bado tuko na hao watu kanisani, akina Kaini, akina Abeli, upande wa kumtolea Mungu sadaka. Wanatoa mabaki mabaki, wanatoa tu kwa sababu nataka jina lako liandikwe, hata mimi nilitoa, lakini sio sadaka kamili ya kumtolea Mwenyezi Mungu. Jua kwamba Mungu hapendezwi nawe pia na sadaka yako. Tuko pia na wakina Abeli kanisani, wanasimama na sadaka yao, wanasimama na miradi ya kanisa. Hata kuambia Father, tutanunua hii na hii kanisani, na wanafanya. Na Mungu anapendezwa na hiyo sadaka yao, na Mungu anapendezwa nao na anawabariki zaidi. Je, wewe ambaye unanisikiliza uko wapi? Upande wa kumtolea Mungu, wewe ni Kaini, wewe ni Abeli?
Unajijua vizuri kulingana na kile ambacho Mungu anakujalia nacho, na unajijua kulingana na vile unatembea ukikuja kwenye altari yake Mwenyezi Mungu. Jua wakati mwingine mnatolea Mungu mpaka tunashangaa, au kuna watu wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue tunaishi kwenye jamii moja, tunajuana, tunajua uwezo wako. Hata wakati mwingine unaposimama na sadaka yako, hii ndio naleta kwenye altari, tunashangaa, gai, huyu mtu si anajilaani, ila hali Mungu amekubariki kabisa. Unatushangaza. Na ikiwa sisi ambao ni wanadamu tunashangaa, sasa Mungu anashangaa namna gani? Anakushangaa zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Hapo ndio wivu iliingilia kwamba Mungu amependezwa na sadaka ya Abeli, na akanuia na Kaini akanuia kutenda maovu. Kaini akanuia kutenda maovu. Mungu alimuona dhambi inanukia mlangoni mwako. Watu wanapoingia na wivu wanakuwa na dhambi. Wivu wenyewe ni dhambi, wanatekeleza mambo ya dhambi. Hawamuogopi hata Mungu hata kidogo. Hawamuogopi Mungu hata kidogo. Ogopa Mungu, ishi maisha matakatifu. Ndio baadaye Kaini anatoa plani, anaambia ndugu yake tuende kwa shamba. Wanaenda huko, anamvamia. Mara ngapi tumevamiwa? Watu watakutumia majambazi, watu watakungoja njiani, watakuvamia na uganga na uchawi na nguvu za giza, kuhakikisha kwamba wamekuua. Wanakuona kama a threat. Tumsifu Yesu Kristo. Wanakuona kama tishio. Huyu kama amepata kibali mbele ya Mwenyezi Mungu, sasa sisi tumeisha. Na nani aliwaambia mpeleke sadaka ambayo imeoza? Kweli Kaini watatuua, lakini haitaishia hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anajua kila kitu. Mungu anakuuliza wewe Kaini directly, ndugu yako yuko wapi? Wewe ambaye umefanya mambo mabaya kwa ndugu yako, unaulizwa ndugu yako yuko wapi? Damu yake inalia. Ukisikia damu inalia, inasema ina complain, inataka itendewe haki. Na Mungu ni Mungu wetu, ni Mungu mwenye haki, lazima atatenda haki. Lazima atatenda haki. Ukiendelea somo linasema hivi, umefanya nini? Damu ya ndugu yako yanililia kutoka udongoni. Sasa wewe umelaaniwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kitendo cha kumuua ndugu yako unapokea nini? Laana. Kumbe watu wengi wanajilaani wenyewe kwa sababu wanachukia ndugu zao, wanawapangia mabaya, wamewapangia mauaji, wameua kazi zao, wameua biashara zao, wameua ndoa zao, wameua vitu vingi vyao, wameua maendeleo yao, wamepokea laana. Kwa sababu haitakikani ukaue ndugu yako, inatakana ukamlinde, ukamjali, ukamtetee kwa vyovyote vile. Umelaaniwa. Sasa kuna wakati watu wanajipea laana wenyewe kwa sababu ya chuki na wivu kwa ndugu zao.
Kwa sababu ya chuki na wivu kwa ndugu zao wanapokea nini? Laana. Tumsifu Yesu Kristo. Wanapokea laana. Tafadhali tendea ndugu yako mema, usije ukajipata ndani ya nini? Ya laana. Tendea ndugu yako nini? Mema. Tumsifu Yesu Kristo. Tendea ndugu yako mema. Tendea ndugu yako mema. Jamani, wana Padre Pio, tupendane, tukae vizuri. Maendeleo ya ndugu yako ni yako, ni ya jamii. Tuache wivu, tuache kinyongo, tuache uchoyo. Ujue watu wachoyo wanaumia sana wanapokaa na watu wakarimu. Hata kanisani anapokuona unatoa sadaka kubwa hivyo, gai gai, mpaka anasikia tumbo inamuuma. Anaposikia mtu fulani amejitolea kununua kitu kanisani, kitu cha pesa nyingi, anasema gai gai gai, hizo pesa zote. Wanaumwa. Kwa hivyo tuombe Mungu. Mungu atupe moyo wa ukarimu, Mungu atuondolee wivu, Mungu atupe moyo wa upendo, tupendane kama ndugu. Na ujue wanaokuua, wanaokupiga vita hawatoki mbali, ni ndugu zako wa karibu. Kwa hivyo shika sala, endelea kutenda mema, sadaka zako zikutetee, zikupiganie mbele zake Mwenyezi Mungu. Na naomba Mungu atutetee na kutupigania kila mmoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa somo ambalo umetupa. Nakushukuru kwamba unaenda kutenda na utenda kwa kiwango kikubwa sana. Mungu, tunaomba neema za kuishi vizuri kama ndugu. Neema ya kuwa watu wakarimu. Neema ya kutupilia mbali roho ya uchoyo. Kwamba watoto wako tuwe wakarimu, tukutolee sadaka ambayo inastahili. Tuwe watu wa majitoleo kwa kazi ya Mungu. Kwa njia ya kipekee tunavunja na kukataa roho ya Kaini katika jamii zetu. Ni roho ya mauaji, ni roho ya wivu, ni roho ya kutojitolea kwa kazi ya Mungu. Tunaikataa katika jina takatifu la Kristo. Mungu, naomba ukatende na ukatende kabisa katika maisha ya kila mmoja wetu. Na kule ambako wakina Kaini wanatupiga vita, wametuonea wivu, wametuua, naomba Mungu ukatufufue. Naomba Mungu ukatuimarisha, tusije tukafa katika mikono za akina Kaini. Moyo wa ukarimu ambao tuko nao tulipata kutoka kwako. Mungu kautunze na kautunze kabisa. Moto wa Roho Mtakatifu uendelee kuwaka. Nguvu za Roho Mtakatifu ziendelee kuonekana. Endelee kututendea mema, endelee kutupa nguvu, endelee kutupa kibali ya kuendelea kufanya kazi yako. Bariki familia zetu. Tubariki na upendo, ndugu na dada wapendane. Hii roho ya Kaini isiingilie kati. Na pia tunapoona wenzetu wanapojitolea kwenye kazi ya Mungu, isiume mtu yoyote. Tufurahie kwamba watu wako na majitoleo ya kusaidia kazi ya Mungu. Tembea Roho wake Mwenyezi Mungu, tembea ukibariki watoto wako. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake ya kila siku. Padre Pio, endelea kutuombea ili kweli wakina Kaini wasije wakatuua. Endelea kutuombea ili roho ya wivu Isije ikawa kati yetu. Tuombee, tujazwe na roho ya ukarimu. Tuwe watu wakarimu kabisa kwenye kanisa lake Mwenyezi Mungu, kwenye jamii, kwenye taifa lake Mwenyezi Mungu. Tuombee hiyo neema na tuondolee kupitia maombezi yako roho ya mauaji ya ndugu, ya kindugu kwa ndugu katika familia zetu. Watu wanauana, wanazikwa, na wengine wanafanyiwa vitendo ambazo ni mauaji kivyake. Wanaua kazi, biashara, maisha, nini, wanafunga watu. Tunakataa hizo katika jina takatifu la Kristo. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea, naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda. Ni Father Aga, mbarikiwe sana.